Ikiwa ni msimu mwingine kabisa wa tuzo za Ballon d'Or, tunajua kabisa kwamba ni tuzo ambazo wanakuwa wanapewa wachezaji mbalimbali kutokea timu tofauti tofauti ambao wanakuwa wamekizi vigezo au kuweza kushiriki na kuweza kuzipata tuzo hizo. Tunaona kabisa tuzo kwa msimu huu zimekwisha kutangaza na tuzo hizo zitagawiwa bana kutokea ni tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 pale Ufaransa, ndipo ambapo zitakuwa zinagawiwa tuzo hizo za Ballon d'Or. So kwa mara ya kwanza wachezaji wa mpira raia wa Nigeria ambapo akiwemo Victor OSINHEM bana ni mchezaji wa Napoli bana, anachezea klabu ya Napoli, naye yupo kwenye listi ya wachezaji ambao watawania tuzo hiyo ya Ballon d'Or. Tunaona kabisa kwamba Afrika kumetoa mchezaji huyo, lakini pia mchezaji mwingine ni Asisat Oshoala bana, huyu ni mchezaji wa Barcelona ambaye naye pia ni mchezaji kutokea pale nchini Nigeria, ndiko taifa ambalo anakuwa anatokea. Wameingia kwenye orodha ya wanaowania tuzo kubwa za soka bana za Ballon d'Or. Tuzo hizo ambazo zinatarajiwa kutolewa tarehe hiyo 30 ya mwezi wa 10 mwaka huu. Watu wengi walikuwa wanategemea kwamba Ronaldo atakuwepo au Messi atakuwa nani. Watu wengi sana walikuwa wanategemea hilo, na Ronaldo bana ni kitambo kirefu sana bana hajaichukua tuzo hiyo, na tunaona hata saizi kwenye listi design fulani hivi kama bado hajaonekana kwenye listi hizo za sasa hivi ambazo zinatarajiwa kugawiwa tuzo hizo za Ballon d'Or. Afrika imepata bahati ya kutoa wachezaji wawili ambao wanatokea nchini Nigeria, mmoja akiwa anachezea klabu ya Napoli, lakini pia mwingine akiwa anachezea klabu ya Barcelona. Anakuwa anafanya vizuri pale. So tuzo hizo zitatolewa, na baada tu ya kutolewa bana, Bongopods tutakufikishia taarifa zote kutokana na story hiyo. Endelea kutufuatilia, lakini pia kusubscribe channel yetu katika mitandao ya kijamii nikimaanisha YouTube, kwa sababu taarifa zote utakuwa unazipata moja kwa moja kupitia hapa. Lakini pia pale Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunapatikana kwa jina la Bongopods. Tu follow pale ili uweze kuenjoy vitu kama hivyo. Zildadi kabisa kwenye Instagram yangu unaweza ukanipata pale.